Patie ndugu Mike Waziri. Ndugu, umeniambia unaitwa nani? Kaa chini tu hapo. Mpatie kijana Mike. Aya, sawa. Aya, ndugu. Ndugu, habari gani?
Niko salama sana, nashukuru.
Umeniambia unaitwa nani? Hiyo jina we mtihani. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Abel.
Abel. Wacha nitumie Abel.
Anasema ana haraka sana, anakimbia mahali.
Mpe maiki, usiwe na wasiwasi. Hata mimi niko na haraka, naenda Nairobi. Nani ana haraka kuliko mwingine? Abel, nataka nichukue dakika yako moja tu.
Naam.
Abel, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Na si kwa ubaya, kwa sababu mimi najua kanisa kuna mingi, SDA, Kavoronokia, PCEA, kuna mpaka ile ya kule Kavoronokia na kuna ingine inaitwa nini kule? PCA na zingine nyingi tu. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni muumini wa kanisa la PAG.
PAG, Pentecostal, si ndio?
Yeah, naam.
Anglican Assembly of God.
Assembly. Yes.
Ah, very good. Sasa unamjua huyu Bwana Yesu? Kwa haraka haraka, kwa sababu uko na haraka. Unamjua Bwana Yesu?
Ndio.
Ama uko na swali la kuuliza?
Na swali.
Unamjua Bwana Yesu na unampenda Yesu kabisa?
Ndio. Ndio.
Nikuulize swali kidogo tu, huyu Bwana Yesu alikuwa anaenda kanisani ama msikitini? Abel, Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Naam.
Alikuwa akienda PAG ama kwa ufupi, Yesu alikuwa ni Mkristo kama wewe?
Ndio.
Na je, uko na andiko katika Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo? Uko nalo?
Naweza kosa kukuwa nayo, lakini kulingana na imani na itikadi za watu za Wakristo
Hapo ndio nataka.
tunavyoamini ni kuwa Yesu ni Kristo.
Very good. Kwa imani nataka tuwe pamoja Waislamu. Kwa imani za Wakristo, imani na vitendo zao, ndugu yangu, anasema zinaonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo. Sawa? Sawa ndugu yangu. Nataka tufanye kitu kimoja. Hata mimi imani ya Kiislamu na matendo ya Waislamu Yesu alikuwa anayafanya. Sawa? Pia mimi nasema Yesu alikuwa ni Muislamu. Na unasema Yesu alikuwa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Sawa? Je, wewe una thibitisho katika kitabu cha Biblia unaweza kutuonesha Yesu alikuwa ni Mkristo kwa aya moja ama kwa kitendo kimoja? Uko nayo? Kama hauna unasema tu sina, na sio vibaya. Uko nayo?
Bas.
Verse yoyote?
Bas.
Verse, aya, maandiko, uko na andiko hata moja?
Bas.
Verse ya Biblia. Waziri unamchanganya kidogo.
No, naam.
Hauna aya hata moja katika Biblia ya kuonesha kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo, sawa? Unaonaje leo na mimi nikuoneshe katika kitabu cha Biblia Yesu alikuwa ni Muislamu? Wasemaje? Uko tayari nikuoneshe kwa Biblia? Uko tayari?
Hamna tatizo, niko.
Hamna tatizo. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Mpatie mwalimu akusomee. 14 kitabu cha Yohana 14:6.
Aya 14:6.
14:6 kitabu cha Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
14:6, haraka haraka, mkono wa paka.
Niko pale, inasema hivi.
Mkono wa paka.
Yesu akamwambia, sawa, ninamuona.
Roho Mtakatifu amekuja, inapanda. Twende.
Yesu akamwambia, mimi
Twende. Akamwambia nini? Abel, sikiliza maneno ya Yesu. Yesu anasema
ndimi njia
mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Endelea.
Mtu
Mtu haji kwa Baba
haji kwa Baba ila kwa njia
ya mimi. Mpe Abel mic. Abel, Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa? Aliposema yeye ndiye njia, unaelewa alimaanisha nini? Tualale chini tumkanyange ama yeye Mafundisho yake ndiyo njia.
Yale mafundisho yake ndio njia.
Very good. Kwa hiyo mafundisho ya Bwana Yesu ndiyo njia, sawa? Anasema yeye ndiye njia na kweli, na yale maneno yake ndiyo nini? Ndiyo ya kweli, si ndio Abel? Na mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo, sawa? Ina maana kama Yesu alikuwa anaenda 1 2 3 siku ya Jumapili anaingia kanisani, mimi na wewe tunafanya tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Tuingie wapi? Kanisani, sawa? Kama alikuwa akienda wahid, ithnain, arba, ingia msikitini, mimi na wewe tunafalio tumfuate Bwana Yesu, tuingie wapi?
Msikitini
Msikitini, sawa? Lakini wewe siku ya ibada unaingia katika nyumba gani?
ya Kikristo kanisani.
Kanisani, si ni kweli? Mimi naingia msikitini wakati wa ibada, sawa? Hebu tuangalie ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Tumwangalie, je, wewe Yesu ulikuwa unaingia kanisani ama msikitini? Mwalimu, Luka 4:16, twende haraka haraka.
Nasema hivi, akaenda Nazareti,
Inasemaje? Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia
Abel, unasikiliza maneno? Tunaambiwa ilikuwa desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa nini mwalimu? Akaingia
katika sinagogi.
katika sinagogi. Mpe Abel. Abel, kumbe kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Lakini wewe waenda kanisani, mimi naenda msikitini. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, sawa? Ina maana mimi na wewe lazima tuingie katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Je, Abel, unajua nini maana ya sinagogi?
Kidogo sina ufahamu.
Kidogo una ufahamu na ni vizuri.
Ndio.
Mwalimu, hebu mfungulie kitabu cha Biblia ukurasa wa 1229 kama sijakosea, katika maelezo ya maneno magumu magumu, nini maana ya sinagogi? Soma.
Niko pale.
Ehe, inasemaje?
Amen. Nataka tusome pamoja.
Naam, inasemaje?
Sinagogi maana yake msikiti. Anacheka, amenielewa.
Ehe, sinagogi maana yake ni nini? Hebu soma mwenyewe Abel. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Very good. Hapa tuko sehemu, tuko Marsabit, sawa? Hebu angalia nyuma yako, kule nyuma kuna msikiti, sawa?
Ndio.
Lau kama tungekuwa tunaandika na Kiswahili tungeandika msikiti wa Waborana, sawa? Kwa nini? Kwa sababu Waborana ndio wengi wanaishi katika mji wa Marsabit, kama sijakosea, sawa ndugu yangu? Tukienda kule kwetu Meru tunaandika msikiti wa Wameru. Kwa nini? Wanaoingia ndani pale kabila mingi ni la Wameru, sawa?
Naam.
Ukiona Mmeru anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Ukiona Mkisii Mjaluo anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Ukiona Yesu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Ukiona Yesu anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Lakini Yesu akaingia msikitini, ina maana Yesu dini yake ni dini gani?
Muislamu.
Muislamu, sawa? Takbir! Waislamu hatupo. Takbir! Kwa hivyo Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na Yesu anasema ili upate uzima wa milele mpaka umfuate nani?
Mfuata yeye
Na Yesu alikuwa wapi?
msikitini.
Na wewe wapi? Anacheka. Nikuulize swali la mwisho ndio nikuachilie.
Naam.
Wewe ni Mkristo, sawa?
Naam.
Wakati wa Yesu ulikuwa au kuwepo wakati wa Yesu?
Sikuwepo.
Mwalimu, 24:24 kitabu cha Mathayo.
Aya
Mathayo 24:24 inasemaje?
inasema hivi, Mathayo 24:24, kwa wale wenye kufuatilizia.
Mathayo 24:24
Niko pale 24.
inasemaje? 24:24.
Anakwenda kanisani, Yesu msikitini.
Ehe. Twende.
Inasema hivi
Inasemaje?
kwa maana watatokea
Kwa maana watatokea
Makristo wa uongo.
Makristo uongo. Mpe maiki. Wewe umesema wakati wa Yesu ulikuwa ama ulikuwa hauko?
Sikuwepo.
Haukuwepo, sawa?
Naam.
Kwa hivyo umetokea, sawa?
Ndio.
Na wewe dini yako ni dini gani?
Kristo.
Na Yesu anasema kwa sababu atatokea kina nani?
Manabii wa uongo.
Wakristo wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo, sawa? Na wewe wakati wa Yesu ulikuwa hauko, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo umekuja wewe ni Mkristo wa nini? Au usiende ndugu yangu, wewe ni Mkristo wa nini? Mbona unacheka Abel? Wewe ni Mkristo wa nini? Wewe ni wa ukweli?
Mimi ni Mkristo wa kweli.
Kama wewe ni Mkristo wa ukweli, inabidi siku ya Sabato na siku zingine uingie katika nyumba gani? Ile Yesu alikuwa anaingia, alikuwa anaingia nyumba gani?
Samahani,
Ehe.
naomba nikuulize swali.
Uliza swali hapo ndio tunataka.
Najua kidogo sijaelewa.
Haujaelewa?
Na kwa kupita kwangu, samahani nitoke kwa mada ulioko kidogo.
Naam. Hakuna shida. Tuko hapa kwa ajili ya hiyo.
Kwa pitapita kwangu nikaona kuna kusanyiko kama hili.
Naam.
Ndiposa nikaona ni nini kinachoendelea mahali pale, nikaona niende nishuhudie na macho yangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hali na harakati, ukasema Waislamu wenzako wabebe mikono juu.
Juu
Na kwa sababu mimi ni Mkristo na siwezi danganya kwa mimi ni Mkristo, na sikuinua mkono juu kwa sababu mimi ni Mkristo.
ukainua mkono juu. Na kwa sababu ni Mkristo.
Lakini kulingana na mila na itikadi na tamaduni za Kikristo,
Naam.
tunavyoamini ni kuwa Yesu ni Mkristo. Maana unaposoma Biblia, hata Yesu alipokuwa akiingia kanisani,
Ngoja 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 kabla tujaenda sana.
samani, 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 samani,
Hapo alikuwa akiingia kanisani, aendelea.
samani, Yesu alipoingia kanisani akakuta wale watu wakifanya biashara zao pale.
Naam.
Kwa kuwa ilikuwa imesemekana mahali kanisani ni mahali pa maabudu ya Mwenyezi Mungu,
Kabisa.
ndiposa akaweza kuchukua ile hatua ya kukuwa na hasira na kuweza kuwatawanyisha wale watu.
Meza huko, kwa hiyo nyumba ya ibada kulikuwa na viti, meza, si ndio?
Naam.
Ehe, endelea.
So si kwa ubaya, lakini tafadhali naomba mniwachilie.
Haujashikwa.
Tafadhali naomba mniwachilie sana.
Sawa sawa. Hebu tulia hapo kidogo tu.
Unasikia baridi ya hapa iko juu sana.
Naam.
Sisi wenyewe tumetoka Highland, mimi nimetoka Nyeri, tena naishi area ya Aberdare, lakini hapa Kiboko baridi na upepo. Sasa kaka yangu, unajua nimesikia ukiongea vitu ambazo hakuna duniani.
Naam.
Ati Yesu aliingia
Kanisa. Wakati wa Yesu hakuna kanisa bana, aliingia kanisa gani? Na kanisa ya kwanza ni ya Catholic, imejengwa huko Vatican. Sasa unaponiambia Yesu aliingia kwa kanisa unanichangaza. Yesu wakati wake hakuna kanisa. Yesu aliingia hekalu akafanya nini? 21 pale 13 Mathayo.
Naam, Mathayo anasema hivi 21 13.
Ndio 13. Hiyo baridi imekupiga waziri, imezidi, ni imebidi nimekuagizia sima kule.
Mbaya mbovu. Inshallah bana.
Nimewaambia wakuwekee sima.
Wasisahau kanyama hapo kando kidogo.
Ndio
Naam, 21
3.
13 inasema hivi niko pale.
Ndio. Aha.
Inasema akawaambia, Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu.
Aha. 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 Anza mwanzo.
Aya, tuanze 12.
Ndio.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Aha. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
naam, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao.
Aha. Aha. Mpe maiki. Kumbe nyumba ya Mungu haitakani kuwa na nini? Yesu aliondoa meza na nini? Nyumba ya Mungu haifai kuwa na meza na viti. Nyinyi mnaenda nyumba ya Mungu, ukienda kanisani hauwezi jua kanisa na hoteli tofauti yake. Kuna kiti, kuna meza, unaweza shtukia, hiya leo nimeingia nini hotelini, kumbe uko kanisani. Watu wanakula kanisani, kuna damu ya Yesu wanakunywa kule, mikate, mwili wa Yesu wanakuliwa. Ina maana nyumba ya ibada imekuwa kama nini? Kama hoteli. Ndugu yangu, kuwa Muislamu, Yesu wakati wa Yesu hakuna kanisa. History ya kanisa ya kwanza ni ya Roman Catholic, imejengwa Vatican City na mkubwa wake ni Baba Mtakatifu Francis. Kwa hivyo mambo ya kusema Yesu kanisani, wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa imejengwa miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Wewe unaenda kanisani unafuata nani huko? Kuwa Muislamu bwana.
Zamani, zamani sana.
Ndio. Ndio mimi samahani, ni wewe ndio kwanza na kuhurumia. Ukifa Mkristo hatari, utaenda motoni.
Niruhusu niseme hivi.
Sema.
Natumai sote tunamwamini Yesu.
Ndio. Asio sote. Ungemwamini Yesu ungekuwa Muislamu kama Yesu. Anaomba.
Yesu asifiwe.
Amen.
I want just to summarize it and I want to leave this place.
Yes.
On my opinion, if you are a Muslim, be a Muslim. And if you are a Christian, be a Christian. Asanteni sana, asanteni wengi.
But that is your opinion. Hayo ni maoni yake. Hali imekuwa zito. Maoni yake anasema ukiwa Muislamu ubaki Muislamu, ukiwa Mkristo ubaki Mkristo. Ni sawa, ukiona hivyo ni sawa, maana hata Mungu ameumba moto na moto inataka wadhii, inataka watu wa kuingia. Hatuwezi kuwa Waislamu wote tuende peponi. Wacha Waislamu waende peponi na kuwe na wengine wa kwenda motoni.
Moto utakuwa hauna watu bana.
Tukiwa wote Waislamu, nani ataenda motoni?
Kabisa.
Kwanza nashukuru sana Waislamu wote wa Marsabit ambao tumekuwa nao katika da'wa. Mwenyezi Mungu awabariki, afungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu awape kazi wale vijana hawana kazi, awape wake waheri wale ambao hawana wake, na wale ni wasichana wapate waume ambao ni waheri. Na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na azidishe amani katika mji huu wa Marsabit. Sisi hatuna cha kuwalipa ila ni kuwaombea dua tu, kwa sababu mmeshirikiana na sisi, hatujapata upungufu wa aina yoyote hapa Marsabit. Na kama pengine nimekosea ama mmoja wa walimu wangu amekosea, tunaomba msamaha. Sisi ni wanadamu tu, sisi ni viumbe dhaifu, tumsameheni. Sisi hakuna Muislamu ametukosea. Waislamu wa Marsabit mmetushika mkono vizuri, na Mwenyezi Mungu atawabariki, na tushikamane hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama inshallah. Sisi kesho tutakuwa na safari asubuhi, tutasafiri mpaka Sololo na baadaye tutaangalia mbelembele vile tutazidi kutembeza dawa. Kwa hivyo tunashukuru sana wazee wetu, tunashukuru serikali ya Marsabit Kina OCS, OCPD walitupatia barua tena roho safi, na wakaomba mkutano uwe wa amani, na umekuwa wa amani. Tunawaombea Mungu awape nguvu na hekima, wazidi kulinda amani ya nchi na amani ya Marsabit, na maafisa wote wa polisi walioko hapa Marsabit, Mwenyezi Mungu awape nguvu, wazidi kudumisha amani katika mji wa Marsabit. Sisi tunashukuru kwa wote, kwa wazee, mashehe wa misikiti, na wallahi tumefurahia, na wakati mwingine Mungu akitujalia tutapita kwa ajili ya dawa. Huu sio mwisho, bali ni mwanzo mwema. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala tajalna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumil dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Jazakumullahu khairan. Tupatane wakati mwingine Mungu akipenda. Mbarikiwe nyote.